Okay. Ofisi ilikuwa na ofisi gani?
Nilikuwa na library, nilikuwa na library na duka.
Library na duka.
Sasa mambo yalikuwa hayaendi sawa pale dukani, ikabidi niuze vitu vya library ili niongezee mtaji dukani.
Mtaji dukani.
Lakini nikaona mambo bado hayaendi.
Sawa.
Nikaja
Hii ni nini?
hiyo sijajua.
Ile ulipewa tu.
Nilipewa kwamba nikatundike.
Ukatundike na dukani. Okay. Na hii
Yao kuona kwamba nimeshaenda kwa mganga huyo hapo kwamba nitafanikiwa. Kwa mambo yakawa magumu.
ni ngozi ya nyoka hii.
Hii hapo ngozi
Ni ngozi ya nyoka.
na yenyewe akaja kuanzia moja
Hii jamani ni nyoka, ngozi ya nyoka hii. Hii ni ngozi ya nyoka hii. Okay. Kwa hii ngozi ya nyoka alikwambia kwa ajili ya nini?
ni kwamba kuna wale ambao wanakuja kuvuta hela.
Wanaokuja kuvuta hela. Sawa?
Mtu mbaya ambaye anakuja kuvuta hela zangu akutane na nyoka.
Ndio.
Japo mimi sio mtu wa nyoka, mbaya
Mtu mbaya anapokuja kuvuta hela akutane na nyoka.
ili asivute hela zangu. Nikaona mambo yakawa hayaendi. Mpaka sasa nimeshafunga ofisi.
Ofisi zote umefunga.
Japo mmoja dukani ndio nimeshakuta mbazi vitu vidogo sana. Kwa mtaji mimi nilikuwa kwenye hilo duka lilikuwa milioni 1.5. Sasa ukiangalia hata kwenye 200,000 haifiki.
Hata 200,000 haifiki.
Haifiki. Ndio nimeshapata mtaji.
Kwa hiyo hapa alikupa hii nyoka. Si unaona wenzetu jinsi ambavyo wanafanya vitu vyao kwa matendo eh? Hapa na ngozi ya hapa na nyoka, vipisi vya nyoka huyu. Sasa unajifanya warohoni kuliko nabii, njoo ushike. Maana hapa unaona unajifanyaga warohoni kuliko nabii hapa. Njoo ushike. Hapa manake huyu jamaa anasema hii ni pisi ya nyoka. Pande vya nyoka hivi. Kwamba mtu anapokuja kuvuta hela anakutana na nyoka live. Si manake?
Yeah.
Kwa hiyo hizi ni idadi za nyoka hizi. Wakija sita kutoka sita. Lakini nini maana ya hii pini sindano? Ni kwamba hapa anapokuja mwanga mwenzie inatoka sindano moja hapa, inamchoma mpaka anakufa yule mtu, sindano inarudi. Okay. Na hii
Hii hapo nilipewa kwa ajili ya kuogea, maana mambo yangu yalikuwa
kwa ajili ya kuoga, ya kuogea kwenye maji unaweka kidogo,
ndio sasa naweka kwenye maji
na unatamka maneno gani?
kwamba ifungue nyota yangu.
Ifungue nyota. Okay. Na hii
Pia mpaka
mafuta ya kupakai. Nabii Mpanji akitoa mafuta ya upako anapiga kelele. Wenzenu na mafuta, wachawi wanazo mafuta haya. Jamaa anaogea dawa na nyoka, ana mizinga hii, lakini mwisho wa siku anapaka mafuta. Mwisho wa siku anapaka mafuta. Kwa hivi vitu vimekuchosha.
kwa maana mpaka leo hii asubuhi mida ya saa 7 nitakiwa ningeenda kupiga chale. Saa hiyo kupiga chale ningepiga kwa muda mrefu.
Leo saa 7 itakuwa ukapigwa chale.
Ndio. Sasa nikuta ndugu zangu hapo ndio kanielekeza.
Ni ndugu.
Hapana, nimemkuta tu kuna kitu tukaongea kwamba yeye anatakiwa ana friji anaiuza. Baada ya kuniambia hivyo nikamwambia twende nikaione. Baada ya kuja pale sasa akaanza kunipa maelezo ya kuhusu hivyo vitu. Sasa nikamwambia hapana.
Oh. Umeamua kuuza mpaka friji. Wazazi wako wapi?
Mamangu yuko nyumbani, bibi yangu, ndugu zangu mimi nipo nyumbani.
Mke wako yuko wapi? Unaona pete ya ndoa hapo. Hiyo.
Nilimwambia aje na picha ya mpenzi wake.
Sina imani naye na miaka miwili.
Ana elimu amekuzidi.
Sina elimu sana.
Sio kaja kuzingua. Anazinguaga. Kuna jamaa mmoja juzi kamsomesha mchumba, kafika degree ya kwanza, anambia wewe, sio unanipigia simu. Saa 3 usipige simu. Unasema na miaka miwili?
Nilikuwa nafanya kazi kwa kwenye mchumba huo tumekaa tuna miaka miwili.
Alikuwa anafanya kazi kwao. Sasa bwana
Kuna ofisi moja sasa nikawa naikarabati pale.
nyingine.
Kabla ya kuhama pale nikasema nikarabati, maana wakawa wanasema ni chumba kizito. Sasa nitakiwa nihame kwenye chumba hicho sasa. Nishahama vitu nishaweka ndani. Haya nakuta hamna kitu cha kuuza. Na nimeanza nikapandisha tofali bado kuchapia na nini. Sasa nakuta hamna kitu kabisa. Na kama leo hii saa 7 hii nitakiwa niende mpaka nikaanza kusema basi nipatie nani. Nikajikuta tu naongea kitu ambacho sikijui. Nikamwambia basi nipatie hela za mkataba.
Kwa hiyo mganga
Sasa
ulikuwa unataka kuchukua za mikataba.
nahisi kama Mungu tunaye. Kila akisema ufike muda fulani mimi sifiki huo muda. Ndio akaniambia kwamba wewe bwana kuna vitu ambavyo havitaki wewe ufike, kwa hiyo vivue. Hivyo vitu nitakiwa uvitoe. Ndio jana nikakalishwa pale kwenye dawa fulani anachemka na moto pale, nikavishwa pale.
Jana ulienda kukalisha kwenye madawa. Una umri gani brother?
Mimi na miaka 20.
20. Ndio kaona ngoja kwanza.
Baada ya kunionyesha ile friji, nikaanza kumuuliza kwamba wafanya biashara gani.
Ndio.
Baadaye akaanza kunielekeza kwamba mimi nilikuwa na duka, nilikuwa na library, lakini baadaye nikaamua nivifunge kwa ajili ya vitu ambavyo naviuza ile library. Sasa baada ya kuniambia kwamba
Wako watu Tunduma wamechukua hela za mahindi. Walichukua hela za miaka imekaribia wakaamua nyoke huku.
sasa baada ya kuniambia aniuzie ile friji, baada ya kunielekeza hayo mambo nikamwambia stop kwanza, hebu nishauri jambo ambalo litasaidia na kufungua milango mingine.
Ndio.
So kutoka niende hapo, yani nahisi tu ni kupukutika tu.
Twende kwa nabii.
Ni kupukutika tu.
Maana napoenda nilienda na mtaji ulionyooka ambao hauna uchawi wowote, hauna ushirikina wowote, ndio nikafungua.
Ni mzuri. Ukafungua milango, ukaingiza manyoka haya. My God.
Ilikuwa ni kabla. Sasa kuona ofisi nyingine ile library na ikaribia kufunga, ndio watu wa kwanza kunipa ushauri, unatakiwa ukatembee maana hapa ni pa moto. Library nikafunga, basi nikaamua tu ngoja niende. Na haijapita muda.
Ijapita muda.
Maana naacha kazi na ilikuwa ni mwezi wa 4 naacha kazi.
Kwa huyu mchumba, kwa mchumba binti yako, mchumba
Nilikuwa naacha kazi mwaka huu.
mwaka huu.
Wa 5 wa 6 mambo ya ndugu kabisa sasa.
Haya. Leta chumvi. Ile iliyofungua Monica iko wapi? Leta. Haya maji kunywa. Chumvi hii utaogea, si ndio? Mafuta utapaka. Sawa bro. Leo tunachoma nyoka. Tunavunja madhabahu. Umeona eh? Kwa hiyo ndio tunaenda kuzimaliza hapa. Kuna pisi zingine. Eti.
Hizi pete kuna watu walikuwa wanawadai, walikuwa wanataka kunipa hela. Kwa akaniambia unapoenda kumdai unatafuna mdomoni.
Unatafuna hizi.
Unatafuna mdomoni, unatafuna.
Ya mambo yenyewe mnaelewa wenyewe vizuri.
Au unacheka tu. Hebu angalia zingine. Haya, Ijumaa tutatoa na vya moyoni sasa, sawa eh? Umeelewa eh? Ijumaa tutatoa na vya moyoni. Huyu nyoka, hii ilizi sasa hivi wamefanyeje? Wamekuwa, tunaweza wamekuwa wanaweka sasa hivi kwenye chupa, wafungi ilizi. Weka ilizi hapo, weka ilizi hapa, kuna mafuta hapa. Kuna dawa hii alikuwa akienda kudai mtu anatafuna. Brother, mkono huu, jina la Yesu. Haya basi Ijumaa uwahi.